Mtaani.
Nyumbani pale.
Yeah, kabla ya kuendelea pia msisahau kuisubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia msisahau kushare na kucomment pia. Na pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na TikTok pia tutatumia bab_safe na YouTube tunatumia hiyo hiyo bab_safe. Tuendelee, Ras Kadjole.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sikia raha sana kukuwa na wewe Babu Seif hapa.
Eh,
Sasa basi niliporudi pale nyumbani, jala kumuuliza yule Tupac kule saluni kule, akanambia ile picha yote kwamba walikwenda wizini wale, yule mmoja akaficha vitu ambavyo akawa hakuwaonyesha wenzie.
eh, yeah, eh, eh, yeah,
Na sheria za kiwizi, mkiingia ndani ya nyumba kama hivi, chochote utakachokichukua, tuwe wanne watano, lazima sote tujue kwamba wewe umechukua nini na mimi nimechukua nini.
eh, kwa nini?
Yani tukifika, kuna sehemu tukifika, kila mtu anatoa alichonacho.
Eh, mm,
Sasa kumbe yule kidonge alikosea, wenzio wote walitoa walivyo navyo, lakini yeye akanyamaza ki.
mm, kimya,
Sasa katika ule upelelezi pale, wenzie wengine pale pale
tonya,
wakamtonya yule Bunju kwamba mbona ndugu yako akutoa vitu vyote?
mm,
Ndio ikaanza maneno ya chini kwa chini, wewe vipi wewe, mbona wewe unatufanya sisi wajinga wewe, wakati sisi ni maneskapu, yaani si watafutaji wa hela, tumetoka huko nyumbani mpaka tumekuja hapa South Africa, si watafutaji wa hela, sisi ni 26 iliyosimama, au sio?
chini kwa chini, eh, wa hela, sio lala,
Sio lolala, yani jua likichomoza si ndo tunatafuta hela, mbona wewe unatuletea michongo hiyo? Yule ndo oh, yeye anataka kujitetea. Kabla hajajitetea yule Bunju akatoa kisu akampelekea kisu, yeye naye akataka kujaribu
kujitetea, mm, kurudisha mashambulizi.
kurudisha mashambulizi. Yule jamaa Bunju akawa kishamuhisi, akampelekea chengine,
Cha wapi hicho?
hicho alikata mkononi, au sio bwana? Chengine akapeleka kwenye mbavu.
Mbavu, mm,
Yule anataka kuminyana tena, akapelekewa cha shingo, yani vyovyote vya kuhurumiwa hurumiwa, yani kama huyu ndugu yangu, au sio bwana? Sasa alipopelekewa cha shingo cha kukata hapa ndo alipotulia.
mm, alipotulia,
Sasa kuna mwenzie mwingine naye, au sio bwana, akataka kujaribu naye kumsaidia yule kidonge naye, ndo naye akapelekewa cha paja, akapelekewa cha mkono.
mm, bwana,
Ikabidi atulie sasa. Ndo yule Bunju sasa alipoambiwa, bwana, nyinyi mkenda wizini na mimi sitaki maneno ya uongo, kwa sababu kila mtu anaenda kuuza roho yake, kinachopatikana kila mtu apate cha halali ya sio tuenda wizini alafu wewe ujifanya mjanja zaidi ya wengine, ina maana gani?
mm, mm, halali yake, mm,
Bunju pale pale ndo akaita watu wakachukua wale wajomba wakawapeleka, kuna hospitali moja pale Guguletu, au sio? Nyuma ya Guguletu inaitwa Josta Emergency Hospital hiyo.
ah,
Yani hiyo hospitali hiyo ni ya emergency, mtu alogongwa na gari, mtu alopigwa bunduki, au sio?
na,
Josta Emergency Hospital.
mm,
Iko karibu na Tambo Square, karibu na Mining Bag. Wakapelekwa wale wajomba pale, kenda kashonwa nini nini. Mimi sasa hapo ndo nimekuja naambiwa hiyo story hiyo, kuja pale nyumbani, kumbuka ndo mama ananionyesha vile vitu pale. Ndo nikachukua yale matambara tambara yote yale nguo nguo zilizoingia damu zile, mimi nikapiga Nikaambia mama funga.
nikapiga moto.
Mama akafunga na kufuli gaga, mimi nikampa funguo ya.
Funguo,
Sasa hapo mimi kichwa cha nyuma hapo nayo hela yangu kama randi 400 hivi, ikabidi niende zangu kwa pusha nikanunua kete zangu kama manake kota moja ilikuwa inauzwa kama randi 20.
mm, mm,
Nikatoa randi yangu 200 nikanunua vikota vyangu kama 10.
mm, mm.
Au sio Babu Sefu bwana? Nikenda nikarudi zangu kule kule kwa Mr.
Kwa Jalali kule kwa mshikaji wako tajiri yako ule,
Jalali yule rafiki yule tajiri yangu, nikarudi zangu kule mpaka narudi kule sasa usiku kama saa 3 hivi.
mm,
Nikapita ile ile njia ya mashambani ile mpaka mashambani.
mm,
Huko mashambani kwenyewe kaburu anapiga risasi kama hana akili. Kwa sababu gani?
mm,
Kuna mabomba yale ya aluminium ambayo yanamwagia maji mashamba yale.
mm. Yale ya
Yana vidude vile.
Yale.
Au sio ya alumini yale. Sasa kuna watu wanakwenda kule huwa yei.
Anaiba.
Sasa kaburu akikukuta maeneo hayo, jua anakupiga risasi. Yaelewi. Polisi watakuja kuchukua kama mwizi tu. Naomba nikawa natembea kama farasi. Kama farasi wa ngongo. Mpaka nipate ile eneo la kupata ile eneo langu la ule Mr. Jalali, nikaingia ndani. Alhamdulillah, nimefika hapa katika hii nyumba hii. Alafu yeye peke yake Muislamu maeneo yale yote, wote walomzunguka ni makaburu. Mwingine anafuga manguruwe huku, mwingine anafuga manini. Unaona bwana, nikaja pale nikabinjuka zangu ndani, nikaingia ndani. Sasa kule nilikotoka nikasema huku mimi sivuti kete hata hii moja.
Moja.
Huku nikivuta kete nitanyong'onyea kulala. Wacha huku mimi nishachukua kete, wacha hivi hivi na rosto ni wahi nyumbani eh.
Nyumbani.
Hiyo naomba Babu Sefu nakwenda kama vile nini. Kwanza kufika kituo tu nikapewa, nikapanda ice mpaka ile sehemu nikashuka Filipio in highway. Sasa ninaposhuka pale sasa ndo naingia huko mashambani. Nikatembea ile kama farasi wa ngongo. Naogopa nikija kwa barabarani pengine yeye yuko ndani ataniona muda ule niloingia. Mpaka nafika pale nyuma ile nyumba, mpaka naingia ndani naangalia saa ni saa 4:15 usiku. Unajua South Africa mida hiyo watu hawatembei. Wanaotembea ni watu wenye nini?
Magari.
Magari tu. Mtu wa miguu hatembei Babu Sefu. Lakini sasa kwa tabia zetu sisi za Kitanzania nini naona wacha nitembee tu itakavyokuwa, wacha li basi kuingia ndani tu funga mlango wangu, kaanza kutengeneza unga wangu.
Liwe.
Kigae kiko wapi nini? Navuta unga ule sasa ndo nimetulia, rosto ile imenitoka sasa. Ndo nasikia njaa kwenye tumbo. Njaa nijia eh.
Muda wote njaa umaskini.
Ukiwa na rosto Babu Sefu usikii njaa.
Eh bwana.
Wewe unasikia rosto tu, usikii njaa, lakini ukishauvuta ule unga ile ya rosto ikiondoka tu ndo yaja njaa sasa.
Mm. Mm.
Ndo unasikia njaa, nashtuka, bwana nina njaa. Humu ndani kuna kitu gani humu chakula humu?
Mm.
Naingia chini ya uvungu kule naangalia, nakuta makopokopo tu ya samaki. Hakuna hata spaghetti, hakuna mchele, hakuna unga wa ugali.
Mm.
Itakuwaje leo hii? Nikasema wewe usinienjoy. Mimi nikachukua makopo ya maharage matatu yale nikayakata, nikamimina kwenye sufuria yale makopo ya maharage.
Mm.
Nikatia na maji, nikaondoa ile mchuzi wake ule, akawa maharage matu.
Matupu.
Nikatia sukari yale Babu Sefu, nikala yale. Ndo namshukuru Mungu sasa nilipokula yale ndo niko vizuri, najisikia raha. Nikaona ngoja nitengeneze tena kete nyingine. Nikatengeneza kete ya pili, nikavuta.
Ya pili. Mm. Si unazo?
Nazo ndo maana nakwambia Babu Sefu, unga ukiwa nao hauna hesabu.
Mm.
Nikavuta ile kete ya pili, nikatulia fresh. Hapo naenda saa 5:05. Nikasema alhamdulillah, ngoja nilale. Manake nishakula kete tatu hapo. Mbuka nina 10, yani zimebakia 7. Basi nikajivuta kitandani kwangu nikalala. Kulala asubuhi tu mjomba kaja dirishani. Gawa gawa Abdul. Ambia salamu alaykum. Alaykum salam. Hey, you are inside. Hi. Where you come from? Yesterday night I'm coming here. It was 8 o'clock. You not here in the house. Where are you? Nikamwambia, no, Mr. Jalal. You take wrong man. Maybe I was sleeping. I didn't hear you when you knock my door. But I was inside. You was inside? Naambia, yeah. You was inside serious? Naambia, yeah, I was inside. Naambia, okay. You have deep sleeping, man. What are you smoking? You smoking my ganja. That's why you are deep sleeping. Even the time I knocking you don't hear nothing. If somebody come outside and steal it, how are you going to hear if you're sleeping deep? Even me, the time I come, I knock in your door, you don't hear me. Yeah, Mr. Jalal, sometime I tired. Too much sleeping. Yeah, okay, my brother. Don't worry, my brother. Huyo anaenda zake kisha niamshe asubuhi.
Mm.
Nikatoka mimi nikaenda nikafungulia kondoo wake nini au sio?
Mm.
Au nikawasukuma sukuma wakaingia kwenye mapori katika eneo lake. Ilikuwa siku ya Jumatano. Hana kazi katikati ya wiki hapo anakuwa hana kazi. Kazi zake yeye inaanza Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Jumapili eh.
Jumapili.
Sasa mimi nakaa naangalia wale kondoo tu, nakaa nimetulia kule Jumatano imetulia, naangalia wale kondoo tu kule porini, naangalia wale kondoo porini. Ah, nimekaa naangalia kondoo kule, au sio? Manake katika hii nyumba yake, alafu kuna fence ya shamba la wazungu makaburu wale, au sio eh? Alafu wana nini? Wana sports gun. Unajua sports gun club, hiyo ni gun club, au sio eh? Yaani ni klabu ya wenye bunduki yani unakwenda pale kulenga shabaha eh.
Tu basi. Shabaha.
Sasa sisi tukikaa huku tunasikia kule zinalia be, be, be. Nikamuuliza yule Mr. Jalal nini, anambia hey, Kafiri Bura has got a gun club there. His friend going there to target and to shoot a gun. Niambia okay. Basi nazisikia zalia be, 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 be. Sasa ile Jumatano nimekaa juu ya kichuguu hivi. Ah, unajua hizi pikipiki za matairi manne hizi naona pikipiki kama tatu hivi zinakuja wanatembea mle kwenye matuta mle.
Manne zile.
Mimi pale juu nilipokaa mi sijui tu, kumbe kule kwao napokaa mi nikiwa nimekaa pale juu huwa wananiona kule mpaka zimefika pale chini ya kile kilima kile wakaniangalia pale juu na mimi nimeangalia, nina bangi yangu nimenyo na mimi nikawa nimeangalia, wakaniangalia wale watoto, alafu wote walokuja pale watoto wa kikaburu, wanaume wawili au sio eh?
Chuguu. Nanyo.
Wanawake wako watatu. Wakaniangalia pale, vipikipiki viko vitatu, wengine wamepakizana nini au sio, mwingine yuko peke yake. Wakaniangalia pale juu, wakawa wanaongea Afrikaans. Huu vipi huu mtu mweusi hapa kafuata nini hapa? Mimi nimekaa tu pale kimya, nawasikia Afrikaans wanavyoongea. Mimi nimekaa pale kimya, wakaangalia. Alafu mtoto wa kike sasa wakashuka wawili, wakapanda mpaka pale juu ya kile kichuguu nilipokuwepo mimi. Walipokuja pale wananikuta mimi nimeweka bangi chini na paketi ya Rizla na sigara Peter Stuyvesant ile ya kuundia ile. Akaniangalia pale akamwambia kakake, hey, smoking da my bro man. Da smoke. Sasa yule mtoto mwingine wa kizungu alipoambiwa huyu anavuta bangi, basi yule mtoto mwanaume yule akashuka kwenye pikipiki akapanda mpaka pale juu, kuja ananiangalia mimi na bangi, kuniangalia vizuri, ananiangalia mimi na rasta wakati huo. Anambia J Rasta man, where you buy this da? Anambia I buy ni Gugulethu. Ananiuliza wapi umenunua bangi hii? Nikamwambia nimenunua Gugulethu. Anambia sasa utatuuzia bei gani? Ah, nikaicheki ile bangi ipo kiaina ni kifurushi hivi, au sio bwana? Mimi nikaimega kidogo ile ya kwangu mimi, au sio bwana? Nikamwambia give me 500 box my bro. 500 box. Niangalia yule mtoto wa kizungu mwanaume ka yuko stronger yule mtoto wa kikaburu, macho blue. Basi akaichukua ile bangi pale, akaniachia sigara, akaikunja kunja, akatia mfukoni, akanitia randi 500 500, bangi kidogo tu. Hao wakateremka, panda pikipiki zao, piga makelele. Ah, sema watoto vipi hawa? Da, na wamenunua bangi hii, hii mpondo hii, wamenunua mpondo. Maanake kuna bangi tatu kule South Africa, au sio eh? Kuna Swazi, au sio eh? Kuna mpondo, kuna tarangani,
Makali yao ndo ipi hiyo?
Swazi skunk alafu kuna mpondo, kuna tarangani na kuna Durban poison.
Swazi ambazo zimeongezeka tena hizo.
Nne hiyo Durban poison pia ipo hiyo. Hiyo inaitwa sumu ya Durban. Shaona Babu Seifu bwana, hawa wakenda zao. Nimekaa pale juu nikaunda tena bangi yangu, nishatiwa randi yangu 500 mfukoni, nikawa nimetulia pale. Ah, bwana, vipi watoto wa kikaburu hawa? Ah. Basi nikachukua bangi tena nikaunda tena nikavuta ile bangi. Ah, nimekaa tena kidogo hivi, au sio Babu Sefu? Naona 4x4 Toyota Land Cruiser inakuja kule barabara imepandwa makabichi nini.
Inakuja.
Ah, nasema hii gari inakuja Ikaja mpaka pale tena ikastop pale. Shuka babu moja bonge la mtu
Mkaburu.
Kaburu limevaa pensi, limevaa pama, ikaniangalia pale. Kumbe lile kaburu lile, wakati wale watoto wake wamekuja pale, yeye kule kwake kule alikuwa na nini?
Darubini.
Ana darubini, anaangalia wale watoto wake wakicheza mule mashambani, wanawaangalia vile wanavyocheza na zile pikipiki.
Anaangalia.
Sasa walipokuja pale, kumbe yeye aliwaangalia.
Mm. Mm.
Akaja mpaka pale akaniuliza, "How are you?" Nikamwambia, "Fine, sir." "What you give my son? What you give my son?" Naambia, "I don't give nothing." "No, don't lie to me. You give something to my son and my daughter." Naambia, "No. Ask your son and daughter what me I give to them." Akaniangalia yule kaburu. Akaniangalia kwa hasira mjomba Babu Sefu.
Mm.
Akaniangalia kwa hasira ile mbaya. Nikamwambia mimi sijawapa kitu, waulize wao kwamba mimi nimewapa nini.
Mm.
Shit, puss prat J. Anaambia mimi naongea mkundu, sio? Naongea mkundu, pussy prat.
Punguza maneno kali kidogo.
Yaani watu makaburu ndo alivyo Babu Sefu. Ah, mbona wewe ananiambia maneno haya?
Eh.
Huyo akaingia ndani ya Land Cruiser yake akaondoka. Anazunguka, yani vile anavyozunguka ile ni patrol ile ya kupita kwenye mashamba yake.
Mm. Mm.
Huyo akaenda zake.
Mm.
Mimi nikapita pale ikifika saa 10 10, nikawachukua wale kondoo tena nikawavutavuta karibu na pale nyumbani.
Mm. Mm.
Wakawa wamekaa pale karibu na nyumbani. Najua hizi sekunde time hizi ishakuwa jioni saa 10 10, hawa ikifika saa 11 tu mimi nawaingiza ndani, nimetulia pale.
Mm.
Mara anakuja yule bosi wangu Mr. Jalali.
Mm.
Abdul, naambia sir, salamu alaikum. Me I'm not a sir. Angalia sasa anavyoniambia mimi. Namwambia sir, salamu alaikum. Anambia no no Abdul, I'm not a sir. Sir is on heaven. Me I'm not a sir. Yaani kwamba bwana mkubwa yuko mbingu, mi sio bwana mkubwa.
Mm. Mm.
Nikamwambia okay, alhamdulillah. Anambia what is the problem? Anambia the problem, do you sell something to the young Bura? Anambia Mr. Jalal, who telling you that me I sell something to the Bura? Me I don't know Bura, I don't have any connection with the Bura. Anambia no, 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 no. Don't think the Bura they are foolish. The Bura they are not foolish, brother. They saw you from far away, you sell for their boys and daughters something, but they don't know what do you give to them. Anambia Mr. Jalal, he must ask his daughter and boys. So how you come to ask to me?
Sasa hapo unatuchanganya na Kiswahili, maana watu wengine wanasema bwana achanganya na Kiswahili.
Naambia mimi sijawauzia kitu. Kwa nini yule baba yao asiwaulize watoto wake?
Mm.
Shanielewa Maalim Seif?